Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Opposition wao wameshamaliza, ni Matiang'i na Kalonzo Musyoka, hiyo ni 2027. Ukirudi this other side, Ruto na timu yake, sasa tunazungumzia UDA, achana na swala la broad base, kwa sababu inaanza UDA kwanza kwao, kwa nyumba yao, alafu ndo wanakuja kusikiliza hawa majirani, sawa eh? Hasa kwa upande wa William, yeye ameamua hawezi kubadilisha Kithure Kindiki. Hiyo tutakuja kuzungumzia baadaye. Hapa ndo inatuleta kwenye conversation ambayo inaendelea sasa hivi kuhusu mazungumzo ambayo tunatarajia kati ya UDA na ODM. Sasa swali ni je, kama ODM wenyewe wanataka nusu na nusu kwa wao wanavyoizungumzia ilitakiwa kuwa president UDA, naibu hapa sasa deputy president atakao kutoka ODM, na kama Ruto mwenyewe ameshaamua mtoi Kithure Kindiki, then sasa ODM kwenye mazungumzo yao itakuwaje? Sasa Mr President ana reasons, ana sababu nyingi sana za kusema jamani, mi kumtoa Kindiki itakuwa ni vigumu sana, sawa, kwa sababu kumtoa Kindiki inaweza ikawa risk kuliko kumweka. Heri tumweke, risk ni kidogo, yani tukimtoa risk inaweza ikawa nyingi sana. Nitakuelezea vizuri kabisa mtazamaji wangu. So ODM wanaambiwa hapa nyuma ya naibu wa rais, tafuteni kitu hapa. Unajua ni kina nani wataumia hapo? So mtu wa kwanza ambaye anatolewa hapa ni Wetangula, kwa sababu Wetangula ni speaker. Why? Hierarchy na nyewe wenyewe mnajua ni president, naibu wa rais, deputy president, alafu hapa watatu anatakiwa kuwa speaker. Trust me, ODM kama wakishindwa kupata unaibu wa rais ambao tayari wameshindwa kupata, kwa sababu hapo hakuna discussion, na nitakwambia the reason why, hawezi kwenda chini ya speaker. So Wetangula inabidi atafutiwe sehemu nyingine, kwa sababu Mudavadi huku ambako aliko I think hakuna mtu ambaye anaweza akamtoa, acha akae hapo, kwa sababu pia huwezi ukawagusa wote wawili umenielewa? So lazima usacrifice mtu mmoja hapa. Mtu ambaye anakula sacrifice, ambaye anachinjwa hapa ni Wetangula, apende asipende, and I'll tell you the reason why. Mtazamaji wangu, nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kubwa zaidi, make sure una subscribe, make sure una like, wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. Na hata kabla sijaendelea hapa, Double Updates each and every month waga tunashikana, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, tunajinyima, tunaingia mtaani, tunawasupport watoto yatima na watoto walemavu. Na this time round nina kesi ya kijana mdogo sana ambaye anaitwa Amos. Amos kupitia babake waliomba usaidizi hapa Double Updates na nikawa consider, sio? And naweza nikatamani sana niweke story yake kwa dakika chache sana. Chukua nafasi yako itazame kwanza story ya Amos, maybe unaweza ukaguswa kwa namna moja au nyingine na ukaungana na sisi kwenye kumsaidia sehemu ambapo anataka usaidizi. Kwa hiyo itazame hii alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa, hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi Watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huyu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Inshallah, mwishoni mwa wiki ijayo nitasafiri, nitaenda Kakamega. Natamani sana kumwona Amos kwa wheelchair nzuri, wheelchair ambayo itamsaidia na baba pale Fadhee, kama kuna namna tutampangia naye bwana awe anafanya biashara hapo nyumbani, kwa sababu akiwa pale nyumbani ndio inakuwa easy kabisa kumwangalia huyu mtoto kwa sababu sorry, mama hayupo, yeye ndo mama, yeye ndo baba and naamini kila kitu kitakaa vizuri. Afu watu wakishakuaga na watoto kama hawa, hata sometimes kupataga mtu mwingine unaingia naye hata kwenye mahusiano inakuwaga ni vigumu, kwa sababu anaonaga ah, mbona kama naenda sehemu kuna mzigo sana, umeelewa? Kwa hiyo wacha sisi support sehemu ambapo tunaweza enda, najua Mwenyezi Mungu atatutangulia and hatufanyi dhambi kwenye kusaidia huyu mtoto. Anyway, hakuna mtu ambaye analazimishwa, ni kujitolea tu and hakuna shida, yani usipotusaidia sidhani kama utakufanya makosa. Ukitusaidia bado tuko vizuri and naamini everything is gonna be all right. Chochote ambacho unaweza ukafanikiwa then tutaendelea, sawa. So issue ya Wetangula ni very simple, but before tufike kwa Wetangula, rais walisema hakuna mazungumzo. Sote tunajua hiyo. Hapa kwa unaibu wa rais ndo walikuwa wanataka kama ODM, but Ruto anasema, anawaambia kabisa risk ni nyingi. Sorry, risk ni nyingi sana tukimtoa Kithure Kindiki. Why? Kitu cha kwanza we all understand kwamba mountain, tusidanganyane, huaga ina kura nzuri sana and wakati Rigathi Gachagua alitolewa, Tusidanganyane pia hapo, kura za William Samoei Ruto zilipungua sana, zilipungua sana. And Rigathi naye kadri siku zinavyozidi kuendelea anaendelea kuwashawishi wale watu Ruto ni mbaya na vitu kama hivyo, and nina uhakika asilimia kubwa kabisa wanaamini Ruto ni mbaya, na hata kwenye uchaguzi ambao unafuata mwaka 2027 sidhani kama watampigia William Samoei Ruto kura. Huko mlima, of course hesabu za Ruto zilikuwa ni tafuta mtu mwingine, and akarudi hapa kwa Kithure Kindiki ambaye pia alikuwa anapendekezwa na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya. So Kithure Kindiki akawa pale. So with Kithure Kindiki, William ana uwezo wa kupata kura zingine Mount Kenya, sawa? Kwa sababu Mount Kenya kuna hiyo Mount Kenya East, kuna Tharaka Nithi, kuna Meru na kuna Embu. So hizi ni counties tatu, then ongezea na hizo zingine ambazo kuna wachache ambao wanaweza wakawa wanataka kumpigia William Samoei Ruto kura. Afadhali hiyo kumtoa Kithure Kindiki na ukose mpaka ile nyingine ambayo ipo. Umenipata? E, yani heri kidogo kuliko kukosa kabisa. So akitoa na hata nyie wenyewe mnajua, mtakuwa mashahidi, na akimtoa Kithure Kindiki nyie mnajua. Rigathi kwanza atawaambia simliona, hatutaki huyu mtu. Mnadhani ni mimi ndo nilitolewa? Hata sio mimi. Hataki tu Wakikuyu. Naona mimi nimetolewa, Kithure Kindiki naye ametolewa, amepeleka nafasi sehemu nyingine. So hiyo ndo Ruto hataki. Umenipata? Na Ruto anajaribu kuwaelezea ODM kwamba okay, sawa, before hata tuingie kwenye matatizo ya ODM, tunazungumzia this other side tu peke yake, huku UDA na Kithure kutolewa na nini. Once tukitoa Kithure Kindiki, kura zimepungua tayari, si ndio? Hata zile ambazo tungepata zimepungua tayari. Nyie tayari mshaamua kunisupport mimi 2027. So kama mkiamua kunisupport na mnaona kabisa pale naweza nikapata kitu, afu nazuia nisipate, mimi nisipopata, nyie wenyewe mnaenda wapi sasa? Kwa mfano hata na nyinyi mtafail. So at the end of the day, tuendeeni kitu ambacho kinaweza ikatupea nafasi tuingie kwenye serikali, na hiyo ndo tactic ambayo William anatumia. Like nikitoa Kindiki sitapata huko, nyinyi wenyewe tayari mshaamua kunisupport mimi, sawa? Mbona tuendee move ambayo tukifanya hatutapata kura, sawa sawa? Yeah. So hapa kwa Kithure Kindiki ya bwana, tafadhalini, Tuachane nayo hiyo, tuachane nayo kabisa kabisa, tusiiguse hiyo. So hapo kidogo inakuwa ni vigumu sana kwa ODM hata pia kuanza kuargue na nini na vitu kama wao tayari walishaamua kumsupport William Samoei Ruto, waliamua kabisa kumsupport William Samoei Ruto, so hawana njia nyingine ya kupita. Aya, niambie kwa mfano wewe na unavyoielewa histori, unataka wapitie njia gani? Kuna njia nyingine hapo wewe unaona kabisa wanaweza wakapitia hapo? Hakuna. So ODM pia iko hapa tayari, kuna split and tukitoka kwa speaker kuna kina Senate wale kina Kingi. Kingi ni wa Mombasa, unamtoaje Kingi wakati na wao unaona kabisa ODM wana struggle na Coast na hizo bases za Raila wana struggle nao. Sasa haya, nenda ukamtoe Kingi kwenye Senate, hiyo itawezekana? So sehemu ambapo maybe sasa wanaweza wakafanya mageuzi ni hapa kwenye ma cabinet secretaries. There's some powerful dockets ambazo watapewa kama chama cha ODM, but I don't think kama hii nafasi ya Kithure Kindiki bana watapewa hiyo inaweza ikawa ni vigumu sana mtazamaji wangu, but again nataka niweke kitu very clear. With Kithure Kindiki, of course he's a yes man, no doubt hiyo, no argument, hatuwezi tukaargue hapo kwenye story ya yes man. Yes sir, yes man. Huyo ndo mtu ambaye unajua Ruto ni mtu ambaye ashai kuexperience hostile co-president ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua. Ukimwangalia Kindiki vizuri, is very calm, obedient, capable, yani ni mtu ambaye ana follow, anafuata zile directives ambazo anapewa na president. Yani hataki si ku challenge ama nini, ni ngumu awe hataki ku challenge. And hapo ndo kidogo unakuta Rigathi Gachagua naye ilikuwa vigumu sana yeye kuendana na William Samoei kwa sababu yeye kuna namna alikuwa na demand vitu hapa inakuwa ndo hivyo, lakini Kithure Kindiki ni mtu ambaye ni yes man, na Ruto anapenda hivyo. Ruto anapenda kuwa comfortable. Ruto anaweza kafanya chochote. Unaona hata ODM ilikuwa ni opposition moja hatari sana, but what happened? Aliamua mwisho siku akafukuza, akatoa, alitoa kila kitu, akasema ah, nyie bwana njooni kwenye serikali kwa sababu sasa hatuwezi tukaendelea hivi. Kitu cha pili, of course kuconsolidate hiyo Mount Kenya East, na nimekutajia Mbeere, Meru, I mean, Mbeere Meru factor.
Yeah, so hapo kuna hizo sehemu zingine ambazo ndio zitakuwa zina challenge kidogo, but trust me, Nyeri, Kiambu, Murang'a, hizo kuna sehemu zingine ambazo atapata Ruto kidogo, lakini sio sana. But again bado Kithure ni kama sign fulani kwamba Ruto bado ana mahusiano na watu wa Mount Kenya. But Ruto anajaribu pia kuprevent another dangerous independent center of power. Kumuona tu Rigathi Gachagua naye anaanza kusema, "Oh, hii ende hivi, hii sijui ifanye hivi." Ruto akawa na wasiwasi sana, na ndio maana hata ukiangalia vizuri anakuwa na issue na hata na ODM kwenye hiyo nafasi ya unaibu wa rais, kwa sababu anajua ODM ni kina nani, and wanajua ODM wanaweza wakawa na njaa sana ya power, and that's the reason why hawezi akawaruhusu wasonge karibu hapa. Inaweza kawa ni vigumu sana, umenipata eh? Of course is okay to an threat to maybe 2020 or 2032 succession. So unajua huwa inafika point ambapo naibu sasa anakuwa hostile, yani Ruto amekuwa mkali, Uhuru mwenyewe anashangaa huyu naye tutafanya kazi vipi? Ameshakuwa mkali, ashaanza kutengeneza ma alliance, ashaanza kuiba pesa, ashaanza kufanya nini. So Uhuru naye amebaki tu, ah, sasa inabidi nimpe Matiang'i hapa afanye nini, awe naibu, awe anapanga panga vitu, kwa sababu Ruto naye alikuwa ni mtu ashachoka. He was like, ah, wacha ikae. Umenielewa mtazamaji wangu? So yeah, then kuna hiyo perception ya humility and loyalty. Ruto, I'm 100% sure waga anataka mtu kama ukishakuwa running mate ama ukishakuwa naibu, we tulia nikupange. Tulia kabisa nikupange kabisa, namna ambavyo una serve chini yangu, wewe serve hivyo, tulia, kuwa loyal, hivyo ndo Ruto anapenda and that's what's happening. But again, kitu kingine ni walionaga kwamba waga wanatoa hii reason kwamba Kindiki ni mtu ambaye unaweza ukamuuza, yani ni mtu unaweza ukamuuzia hata watu wengine, umenielewa? Yani ni mtu yani ana hizo qualities ambazo anataka Mr. President anaweza akaenda na SM yoyote ile anataka kwenda naye, kwa sababu anaonekanaga hajawahi kuwa na shida, hajawahi kuwa na shida na sehemu zingine, not kama maybe Rigathi Gachagua kulikuwa na issues nyingi sana na Raila, kitu ambacho kilifanyaga kuna kaugomvi fulani waga kanatokea kati ya ODM na Mr. Rigathi Gachagua. Of course Kindiki ni kama bridge, ni kama bridge, au sio? Ni kama bridge ya mlima kidogo sana, onekanaga kupitia huyu tunaweza bado tukakuwa na namna fulani, but again ODM wameambiwa pia, tukishamweka Kithure Kindiki kama deputy president, hiyo inachukuliwa kama nafasi kubwa, ndo tu balance sasa, na nyie mnaweza mkapata nyingi this other side hapa sasa kwa ma PS, ma CS nini hapa, tuna balance hivyo. Mlima washinda na deputy president washapewa moja mbili tatu, maybe majority leader Kimani Ichung'wah. Of course Kimani Ichung'wah ata maintain, eh? Yeah, Kimani Ichung'wah ata maintain, then waanze kubalance sasa hizo zingine. So yeah, ndo mipango ya William Ruto, but Wetangula lazima naye awe sacrifice. Miongoni mwa watu ambao wako hapo juu ambao lazima wawe sacrifice ni sababu sasa, honestly speaking, tuangalie mtu kama Wetangula. Mudavadi, yes, najua nikisema Wetangula, we jua hata Mudavadi yuko hapo, kwa sababu sasa hawanaga kitu huko Western kidogo siku hizi sio kama zamani. Huko ma 2007 walikuwa na control sana, 2013 wali control sana, 17 pia waka control sana, but again 2022 hapo kidogo kidogo, lakini but 2027 itakuwa ni vigumu sana wao kucontrol. So mtu kama nani, let's talk about Wetangula. Wetangula ni wapi? Bungoma. Bungoma, sawa, wanaweza wakampigia kwa namna fulani ile, lakini sio kubwa vile. Mudavadi Vihiga, inaweza ikawa ni vigumu sana. Ndio maana wanaambiwa vunjeni vyama vyenu hivyo. Msije mkatuvuruga vuruga huku mbele. Vunjeni vyama vyenu muingie UDA. Alafu sasa unajua the more wanavunja wanaambiwa wavunje. Hata kina Ruto ni wajanja wajanja. The more unajua kuvunja chama it means wewe una power. Wewe unataka power gani? Huna hata chama. Hauna chama. Sasa wewe tutajuaje wewe ni mzito kama huna hata wabunge? Wabunge wewe una wabunge wangapi? Una watu wangapi ambao sasa hawezi kusumbua, in short hawezi sumbua. Hata akiambiwa hakuna kitu unapewa, atasumbua nani? Na anamsumbua kwa njia gani? Hmm? Anasumbua nani na kwa njia gani sasa? Umelipata mtazamaji wangu, inakuwa ni vigumu sana kwa watu kama hao kusurvive. But again I think ndo mwisho wao. Sijui ana namna nyingine kweli Wetangula nini anaweza kafa, na hata anaweza kaenda wapi? Sioni, yani yeye hata akiamua kutoka hakuna sehemu atakaribishwa wapi? Inaweza ikawa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So mimi kwa upande wangu naweza nikasema it's that time sasa kina Wetangula waanze kujipanga. Though mi nakwambia before 2027 lazima vita itakuwa hapa broad base. Vita lazima ikue kwa sababu nafasi hizi ambazo mnaziona huwa sio rahisi kuzipata. Ya, lazima vita, Ruto lazima ajiandae hapo kwa vita. Hata ODM yenyewe atavurugana kidogo, kwa sababu huyu atakuwa anataka, mwingine huyu pia anataka, huyu mwingine pia anataka, ni hivyo hivyo. So kuna kavurugu fulani katatokea, but that's it. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi make sure una like the video to comment support sana. But again the most important thing, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. And wale wa kushare ndo muda wenu huwa hapa, tumemaliza. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.